Naitwa Gaudensia Simwanza, mimi ni meneja mawasiliano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Tupo hapa katika maonyesho haya ya 48 kwa lengo la kutoa elimu kuwafikia wananchi ambao ni wengi zaidi ambao wanatembelea katika maonyesho haya ya 48. Lengo la TMDA ni kukutana na wananchi mbalimbali, na katika muktadha huu kwa maana kwamba tunakutana na wadau wa aina mbalimbali, kwa maana kwamba makundi mbalimbali ya wadau. Kuna wale ambao wanataka kuanzisha biashara za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini pia kuna wale ambao katika hizi biashara na wananchi kwa ujumla. Kwa upande wa wananchi kwa ujumla, tunafikisha elimu ya matumizi sahihi ya bidhaa ambazo tunasimamia. Naongelea dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa pamoja kuhusiana na bidhaa ambazo tunazisimamia. Lakini kubwa zaidi tunasisitiza matumizi sahihi ya dawa. Matumizi sahihi ya dawa ni kitu msingi sana kwa sababu kinyume na hapa tutatengeneza usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Na ndio maana tunaelezea kwa nini tunasisitiza matumizi sahihi ya dawa. Na wananchi wameendelea kufurika katika maonyesho haya kwa sababu hiki kimekuwa ni kilio cha nchi nzima kwamba wananchi wanatakiwa wajue matumizi sahihi ya bidhaa za dawa. Lakini kingine ambacho tunasisitiza ni namna ya kutoa taarifa ikiwa mtu amepata madhara baada ya kutumia bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba. Tunaelezea njia ambazo wananchi wanatakiwa kuzifuata. Tuna njia ya kutumia simu ambayo TMDA imelipia, ni simu ya bure kabisa ambayo ni namba 0800 110 084. Mtu akipiga hiyo namba anaelezea madhara ambayo ameyapata, TMDA inatekeleza au inamwelekeza nini cha kufuata. Lakini pia kuna njia nyingine ya kutumia hizi simu za kawaida kabisa, nayo ni sifuri, nayo unatumia njia ya kutumia, unapiga nyota 152 nyota 00 alafu unaweka alama ya reli, unafuata maelekezo, kwa maana kwamba utatafuta afya, utaendelea, utaikuta TMDA alafu utatoa taarifa. Hizi ni njia ambazo tunawafundisha wananchi kutoa taarifa katika maonyesho haya ya Sabasaba ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kudhibiti au katika swala zima la kiudhibiti, na kila mtu afuate wajibu wake, kwa sababu hapa ni kuonyesha wajibu wa wananchi ni nini katika masuala mazima ya kulinda afya ya jamii. Tukumbuke kwamba swala la kulinda afya ya jamii ni letu sote. Kumbe kila mtu ana mchango wake. Kupitia maonyesho haya tunamkumbusha mwananchi wa kawaida mchango wake ni nini. Lakini kingine ambacho tunasisitiza ni namna ya kuwafichua wale ambao wanaenda kinyume na taratibu ambazo tuko nazo za kulinda afya ya jamii. Wale ambao wanabaini wanafungasha fungasha au wana njia mbalimbali za kificho kificho katika kuhakikisha wanasambaza bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, na wao tunahamasisha wananchi wawafichue, kwa sababu wale ambao wanatengeneza kwa mfano dawa bandia, wale ambao wanatengeneza vifaa tiba bandia, au wale ambao wanafoji, wale wanaishi katika jamii zetu. Kumbe tunaikumbusha jamii kuwafichua hawa ili kwa pamoja tuweze kulinda afya ya jamii. TMDA sisi ni taasisi ambayo tuko chini ya Wizara ya Afya. Jukumu letu kubwa ni kudhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hivyo unakuta ni bidhaa ambazo zinajielewa. Dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Hizi ni bidhaa ambazo moja kwa moja zinahusiana na afya ya binadamu. Kwa mfano tukiongelea dawa wote tunazifahamu dawa. Lakini vifaa tiba pia inawezekana wengine hawavifahamu. Vipo vifaa tiba ambavyo tunavitumia majumbani, lakini vingine vingi viko hospitalini. Kwa mfano vile vya majumbani unakuta kuna gloves ambazo tunazitumia, kuna taulo za kike, kuna zile tunaita pampers ambazo watoto wanavaa, zile zote ni vifaa tiba. Lakini vitendanishi ni vile vitu ambavyo vinatumika zaidi mahospitalini au kwenye maabara, ambapo vinatumika katika kutambua labda wewe una tatizo gani. Wakichukua specimen kwenye mwili wako au wakichukua sampuli yoyote kwenye mwili wako, wanaenda kuchanganyia. Kila wanachochanganyia ndio vifaa tiba. Kwa vile vifaa ni kitendanishi. Kile kitendanishi kinatumika zaidi katika hayo maeneo niliyosema, maabara au hospitalini. Kwa vile vyote tunaangalia ubora wake na usalama. Kwa hivyo vile moja kwa moja vinahusika na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Na ndio maana tunasema tunaangalia ubora, usalama na ufanisi. Ubora kwa maana kwamba lazima vio vimezingatia viwango vya ubora ambavyo vimewekwa duniani kote, vya kimataifa na kitaifa. Lakini tunaposema tunaangalia usalama, kwa maana kwamba ile bidhaa ambayo tunaiangalia lazima inapotumika itumike kwa maana kwamba isikuletee madhara yoyote ya kiafya, lazima iwe salama. Ndio maana tunasema tunaangalia usalama wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Lakini tunaposema kwamba tunaangalia ufanisi, ufanisi ni maana yake ni kwamba dawa kama inatibu tumbo, basi itibu tumbo. Dawa kama inatibu kichwa, itibu kichwa. Ule ndio tunasema tunaangalia ufanisi.
Na ndio maana sisi TMDA katika masuala mazima ya udhibiti tunatumia pia maabara. Maabara yetu ya udhibiti yenyewe ndio inatuhakikishia hivi vyote: ubora, usalama na ufanisi. Tunaposema ufanisi, na sisi tunajiridhisha kupitia maabara ya uchunguzi, maabara ya kiudhibiti. Na maabara yetu tunamshukuru Mungu kwa maana kwamba ni maabara ya kisasa, inatambulika duniani kote. Majibu yanayopatikana pale ni majibu ambayo duniani kote yanakubalika, hayana mashaka yoyote. Kingine ni kwamba maabara yetu pia inatumika kama maabara rejea. Duniani huko wakishindana, basi wanasema tuipeleke TMDA katika maabara yao, ikipimwa majibu yanayopatikana pale yanakubalika na pande zote, kwa sababu maabara yetu inatambulika na Shirika la Afya Duniani, ni maabara rejea. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba sisi Tanzania tuko mbali sana katika mifumo ya kuhakikisha kwamba ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa tunazosimamia za dawa, vifaa tiba na vitendanishi siku zote inakuwa ni ile ambayo zinakidhi, ila mwisho wa siku ni kulinda afya ya mwananchi, afya ya Mtanzania, afya ya mimi na wewe, yule yote ambaye anaishi katika nchi ya Tanzania. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa inalindwa. Kumbe jukumu hili ni TMDA inatekeleza, lakini pia na mwananchi mmoja mmoja ana wajibu wake kama ambavyo nimekwisha kueleza.